Baadaye tutaokoka siku ya mwisho, ambapo si hiyo Biblia inasema. Inasema kwamba sisi tunaokoka, alafu tunatembea katika wokovu, alafu ni kwamba tunatarajia wokovu ule ambao utakaokuja siku ya mwisho, ambao Yesu akija atakuja kuchukua kanisa lake ambao tayari lilikuwa linamtarajia ama lilikuwa linamtarajia ama lilikuwa ya kwamba tayari lilikuwa linamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ningependa nizungumzie kuhusu water baptism. Tumegusia sana kuhusu nini spirit baptism. Hii naomba kwamba Mungu atusaidie, tutaingia katika details ya kwamba hiyo spirit baptism, lakini ni kwamba leo ningependa tuzungumzie about water baptism. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja kweli?
Amen.
Amen. Kwa hivyo water baptism ni kwamba tunaona kwamba katika lile unajua na base katika ile church tunakuwa nayo ni kwamba mtu akishakuwa ameokoka, kulikuwa na kule kuchinja ile ng'ombe ambapo inazungumzia about salvation. Bwana Yesu asifiwe. Kuchinja ile inazungumzia about salvation. Na kwa hivyo tunapokuwa sisi tumeokoka sasa, tunaingia katika sehemu ambayo ni ya baptism, ambao water baptism ni muhimu sana. It is a command ambayo Yesu aliagiza. Hebu soma nami katika hiyo Mark chapter 16 verse 16. Mark chapter 16 verse 16. Kwa hivyo ni agizo la Mungu ya kwamba sisi tukapate na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marko 16:16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Unajua msamaha aliunganisha zote mbili, ni kwamba yaani hizi vitu zinaambatana. Yaani alikuwepo kote, Yesu akasema kwamba aaminie na kubatizwa huyo ndiye atakayepata kuokoka. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba Mark alimari hizo zote mbili, ni kwamba ile lazima mtu aokoke, alafu baada ya ubatize unakamilisha wokovu.
Wokovu.
Tuko pamoja?
Amen.
Ni kwamba aliziweka pamoja. Atakaye mwamini Mungu na kubatizwa, basi huyo ndiye atakayepata na kuokoka. Hebu soma nami pia katika Acts chapter 2 verse 38. Acts chapter 2 verse 38.
Matendo ya Mitume 2:38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa kwamba Peter anasema kwamba basi tubuni ni kwamba mkabatizwe kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Kubatiza ambao tunaongea saa hizi ni kwamba ni ubatizo ambao unatubatiza baada ya kuwa sisi tumetubu, tumesafishwa, ni kwamba sasa ni kwamba tunaingia tumebatizwa, ili ya kwamba ni ishara kwamba kila ambao kimefanyika katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Yeah.
Ndio maana anasema kwamba mbatizwe. Peter anasema kwamba tukapata kutubu na baada tunapokuwa tumetubu tukapata kubatizwa. Na ni kwamba kama tunaona kwamba ni agizo ambalo Mungu analiagiza, na ndio maana Yesu akasema kwamba katika John 14:21 ni kwamba ni vizuri yule ambaye anipendaye sasa ni kwamba ni lazima aweze kufuata maagizo yako. Kwa hivyo ile agizo ambalo Mungu ametuagiza kulingana na Biblia ni kwamba mtu akishakuwa ameokoka ni kwamba lazima abatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanatoa mifano, wanasema kwamba na yule mwizi ambaye hakubatizwa na Yesu alimwambia tuende mbinguni. Unajua huwezi toa mfano na huyo ukasema kwamba inakufa wewe hujakufa saa hizi na kwenda mbinguni. Kwa watu ambao wanakufa saa hizi wakienda mbinguni tofauti. Kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni special case. Huyu ameokoka na huyo ni kwamba akaenda mbinguni tayari. Ni kwamba ameokoka leo, Yesu akamwambia leo hii utakuwa nami katika paradiso. Kwa hivyo hangeweza kupitia katika hiyo nini ya baptism. Lakini ni kwamba Yesu alikuwa ametambua ya kwamba huyu mtu kwa sababu amemkiri Yesu na Amesamehewa dhambi zake, ni kwamba akasema kwamba bila shaka mimi nitakuwa nami katika paradiso. Lakini Yesu hapa ametupa muda, ni kwamba sisi ambao bado tuko duniani. Kwa hivyo kama ametupa muda, ni lazima jambo la kutamani katika maisha yetu ya kwamba tutamani kuweza kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni agizo la Bwana. Umesema ndio yetu ngapi?
Yohana 14:15 nasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nimesema Yohana 14:21.
21 nasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anipenda anashika amri zangu. Ndio maana Mungu anapenda tamani kutii kuliko dhabihu. Hebu soma nami katika 1 Samuel 15:22. Sema kwamba ni vizuri kutii kuliko dhabihu.
Samueli wa kwanza 15:22 nasema ndiyo,
1 Samuel 15:22.
inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Amen. Kwa hivyo Mungu anatamani sana katika maisha yetu ya kwamba tukaweza kutii maagizo yake. Unajua wakati mwingine sisi tunapenda tu kutumika bila kumtii Mungu bila amesema. It is very important to obey God. Bwana asifiwe. Hata kama it doesn't make sense. Unajua Saul anataka kufanya mambo mengi, anasema kwamba ameacha ng'ombe, sijui aende kutoa dhabihu. Lazima Mungu akumwambia hizo vitu ambazo anasema. Mungu anataka tu jambo moja kwamba aweze kuzingatia kile alichomwambia. Kwa hivyo ni vizuri sana kwamba even if tunataka kumtumikia Mungu, ni vizuri sana kutamani kufuata maagizo yake ambaye aliye tuamuru katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alitanguliza sema kwamba katika mambo yote yeye mwenyewe alijifundisha kutii. Hebu soma neno katika Hebrews chapter 5 verse 9. Kama Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye alijifundisha kutii hata katika mateso yaliyompata. Hebrania 5 mstari wa 9.
Ibrania 5:9 inasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye mwenyewe Kristo aliweza nini na akatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kwamba sisi tutaweza kutii maagizo yake kama vile yeye mwenyewe Kristo alivyotuagiza. Kwa hivyo katika water baptism ni tujibu maswali matano ambayo itakuwa muhimu sana. Ukijibu ya maswali matano utakuwa ni kwamba umekamilisha somo la ubatizo. Swali la kwanza ni kwamba ni nani anapaswa kubatizwa? Ni nani anapaswa kubatizwa? Swali la pili ni kwamba how should we be baptized? Tunaweza kubatizwa vipi? Swali la tatu, where should we be baptized? Tunataka tubatizwe wapi? Swali la nne, why should we be baptized? Tunataka tubatizwe, kwa nini tubatizwe? Na swali la tano, when should we be baptized? Tubatizwe wakati gani? When should we be baptized? Kwa hivyo baptism, takana ujibu yale maswali matano ni kwamba who should be baptized? How should we be baptized? Where should we be baptized? Why should we be baptized? And when should we be baptized? Bwana asifiwe. Kwa yale maswali matano unaposhughulikia, unaanza kujua vizuri ni kwamba hili jambo la ubatizo lina maana gani katika maisha yako. Kwa hivyo ningependa kwamba tukapate na kuanza kuangalia ni nani anayepasa kubatizwa. Ni nani anayepasa kubatizwa? Rudi pale katika mbali tulisoma Mark chapter 16 verse 15 and 16.
Marko 16:16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, si Asiyeamini atahukumiwa.
Umesema 15 na 16. Nasoma.
Marko 16:15, 16 nasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Kwa hivyo kutokana na vile Marko anavyosema, ni kama tunaona kwamba ni wale ambao wameamini, wale ambao they have believed Christ, wale ambao wameweka imani yao kwa Kristo Yesu, hao ndio wanapasa, wanapokuwa wameweka imani yao kwa Kristo na wanakubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, basi hao ndio wanaopasa ni kwamba kubatizwa. Na tunakuwa na wakati mwingine ni kwamba watu wengine wanabatiza watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba watu wengine wakati mwingine wanabatiza watoto. Huwezi kubatiza mtoto, na ndio maana hiyo haingiliani na Biblia, kwa sababu ni kwamba hauwezi ukabatiza watu wadogo, kwa sababu already hawaja. Unajua hii kubatiza ni ishara tu ya kuonyesha kile ambao kimetendeka katika maisha yao. Kwa hivyo tunabarikisha watoto, hatubatizi watoto. Na ndio maana hata kanisa ambazo zinakuja zinasema kwamba tunakubatiza, tunakupa jina, sijui tunafanya nini, hiyo ni kitu ni makosa, kwa sababu hiyo haiambatani na Biblia, kwa sababu ubatizo utakana uje baada ya kuwa kwamba mtu amemkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu soma nami katika Isaya 7 mstari wa 16.
Isaya 7:16 inasema, siagi na asali atakula, wakati ajapo kuyakataa mabaya na kuyachukia mema. Na
Amen. Kwa hiyo inasema kwamba wakati ule ambapo mtoto anafikia kujua mema na mabaya, yaani sasa mtoto anaweza kuokoka. Ni vizuri kuuliza mtoto kwamba unajua katika ile age ambayo anafikia, watoto wengine wanaweza kuokoka hata wakiwa miaka 6, wengine wanaweza kuokoka wakiwa miaka 8, wengine wanaweza kuokoka wakiwa miaka 12. Inategemea ufahamu wa ule mtoto katika ile jambo ambalo limefanyika katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata unajua tulipokuwa watoto wengine tunakumbuka ni kama tulikuwa tunaokoka kila wakati. Yaani tukisikia crusade iko tunaokoka. Tukisikia kwamba mhubiri mzuri amekuja tunaokoka. Tukisikia kwamba jambo fulani limefanyika wakiwa na mkutano wote wakiitisha tunaokoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatukuwa tunafahamu vizuri kuhusu wokovu ni nini. Na ndio maana mtu anapoanza kufahamu na kuelewa ni kwamba mema na mabaya, anaelewa vizuri ni kwamba wokovu ni nini katika maisha yake. Anaanza kujua na kuelewa. Sasa akijua na kuelewa vizuri, hapo ndipo ni kwamba atapata na kuweza kuhubiriwa Injili, kwa sababu itakana kwamba amefahamu wokovu ni nini. Kwa sababu kama hujafahamu wokovu ni nini, hawezi kuokoka. Tuko pamoja? Mpaka huyo mtu kwamba ajue, aelewe kwamba ni kitu gani kimefanyika katika maisha yake. Kwa ni kama mtoto akifikia katika umri wa kuelewa na kujua, ni kwamba kwa sababu wengine wanaelewa mapema, wengine wanaelewa miaka 6, wengine wanaelewa na miaka 8, wengine wanaelewa na miaka 10, wengine 12. Kwa hivyo kama pengine ni mwalimu anafundisha wale watoto, anaweza uliza, kwani vile unasema umeokoka, kuokoka ni nini katika maisha? Unasikia vile anajibu. Akijibu vizuri inamaanisha ameelewa kile ambacho kimefanyika. Lakini unajua watoto wote wanasema kwamba wameokoka kwa sababu ya wokovu wa wazazi wao. Bwana asifiwe. Lakini sasa akafikia mahali kama mtoto anaelewa, anajua ni kwamba kile kimefanyika katika maisha yake, ana ufahamu mzuri ya kwamba mimi sasa ni kwamba nimekubali Kristo katika maisha yangu, ni kwamba wokovu ni nini. Anaweza elezea vizuri wokovu ni nini, hadi kila jambo ambalo amelitendeka, basi huyo mtoto anaweza kukubaliwa ni kwamba akapate kuombewa sala na toba na akapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Paulo anaposema katika 1 Corinthians 7 verse 4, narudia jambo la kwa sababu hapa linaleta shida sana. Anaita doctrine ambayo watu wengi wanatumia, kwa sababu kama tuseme kama Catholic wanasema kwamba nini, mtoto akiwa mdogo anaombewa, anapewa jina, anaambiwa jina la ubatizo, na ni kwamba those things are wrong. Bwana asifiwe. Si sawa. Na ndio maana mtoto tu Akija mbele za Mungu anabarikishwa. Kwa hivyo kama wazazi wameokoka, ndio maana tunasisitiza kwamba wazazi ikiwa wameokoka walete mtoto wao aweze kubarikishwa mbele za Mungu, ili ya kwamba anasema kwamba sisi wazazi ambao wameokoka, Bwana anasema wanatakaswa kupitia wazazi wao, yaani wazazi ambao wameokoka watoto wao wanatakaswa kupitia kwa wazazi wao ambao. Hebu soma nami katika hiyo First Corinthians chapter 7 verse 14.
First Corinthians 7:18 inasema, je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa?
Hapana, 14, nasema 14.
Korintho wa kwanza 7:14 inasema, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wazazi sasa wanapokuwa wameokoka, wazazi wetu wanapokuwa wameokoka, watoto wanaweza kuzaliwa katika hiyo familia. Ni kwamba inamaanisha kwamba hawa watoto watakaswa kupitia kwa wazazi wao. Mimi swali linakuja kwamba je, wazazi ambao hawajaokoka watoto wao wanakuwa vipi? Wazazi ambao hawajaokoka nini yao inakuwa vipi? Tuko pamoja?
Amen.
Nikuchangia. Sasa kwa nasema kwamba wale wameokoka wazazi, watoto wao wanatakaswa kupitia kwa wazazi wao wameokoka. Je, wazazi ambao hawajaokoka na mtoto akufe itakuwaje sasa? Itakuwaje katika hiyo dunia huko? Wataingia mbinguni hawataingia? Cyrus. Wewe mtoto wewe umezaliwa, wazazi wako hawajaokoka. Paulo hapa anasema kwamba wale ambao wazazi ambao wameokoka, watoto wao wanatakaswa kupitia kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokea kutakaswa kupitia kwa wazazi wao. Je, wale wazazi wale ambao hawajaokoka inakuwaje? Ndio kuna watu wanasema kwamba ni malaika. Is it ni malaika kweli? Kuna terms zingine watu watumia ambao hata si sawa. Unafikiri mtoto ni malaika by the way? Ndugu, mtoto ni malaika.
I don't know how, sijui wanamaanisha nini wakisema mtoto ni malaika, but I don't know.
Haujasikia hiyo term?
Ha?
Haujasikia wakisema mtoto ni malaika?
Nimesikia sana wakisema ni malaika wa Mungu, but sijui wanamaanisha nini wakisema ni malaika wa Mungu, sababu kila mtu akizaliwa anazaliwa katika dhambi.
Malaika wa Mungu. Na hiyo ndio Biblia inasema by the way.
Ah. Sasa sijui wakisema
Kila aliyezaliwa na Adamu ni mwenye dhambi.
ni dhambi.
Na ndio maana nasema kwamba ikiwa hawa wanatakaswa kupitia kwa nini hao, what about watoto ambao wazazi wao hawajaokoka inakuwaje sasa?
Mimi kwa sababu mimi naweza ona Mungu ndo, I think it's beyond God. Siwezi jua hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna nini? Unajua tunaishi ulimwengu. Mtu anaweza kuuliza hiyo swali. Ni kwamba sisi tuko sure na wazazi ambao wameokoka. Je, wazazi ambao hawajaokoka watoto wao wakifa wakiwa wadogo watafanya vipi? Inakuwaje kwao? Ni swali. Ama hujauliza swali, ama Mungu akiuliza hiyo swali ungesemaje sasa? Wangapi niuliza hiyo swali ungejibu vipi? Sisi wale wazazi wameokoka tuko sure. Watoto wetu hata kama bado ni wadogo, watoto wetu wataenda mbinguni. Hatuna tashwishi kwa sababu mstari tunasimama nao ni First Corinthians chapter 7 verse 4. Na kwa hivyo tunapobarikisha watoto wetu mbele za Mungu, tunaamini watoto wao wamelindwa na Mungu mpaka hiyo siku wataamua wenyewe ni kwamba wakapate kuwa kufikia umri wa kuamua wakaokoka. Lakini kupitia kwa wazazi wao ni kwamba watoto wakifa ni kwamba wataenda mbinguni kwa sababu ni kwamba ya utakaso kupitia kwa wazazi. Hiyo tuko sure. Lakini watu ambao watoto wale ambao wazazi wao hawajaokoka.
Nadhani hukumu yao itakuwa different kwa sababu neno linasema yule mwenye amehubiriwa na kusikia, huyo amekwisha hukumiwa, lakini huyu hajaisikia, Hakuna hata kama ni mtoto, yaani tuseme kwa sababu zote ni wana wa Adamu, hajaisikia hasa, naona Mungu atamjaji na venye tu atampima na vipimo vyake.
Oh, kwa hivyo kulingana na wewe, yule mtu ambaye hajahubiriwa yeye ataingia mbinguni sasa.
Si kuingia.
Sababu hakusikia injili ama
Unajua kuna ule alisikia akakataa, na huyu hajaisikia.
eh, mm,
Hakuna mwenye amemhubiria ama amemtake through mambo ya wokovu.
mm,
Sasa nadhani akifika huko, unajua Mungu ni hakimu mwenye haki.
mm.
Sasa yeye ndo atajua kama atamhesabia haki ama atamweka wapi sasa, kwa sababu hajaisikia kabisa kuhusu wokovu.
Kwa hivyo Paulo anasema katika Romans ya kwamba hata kama hakutakuwa na mhubiri, lakini mbingu yenyewe inahubiri, yaani yale makuu ya Mungu. Hiyo ndio Paulo anasema kwamba hakutakuwa na mtu atakayekuwa na huzuni, hata kama utafikia na mhubiri ni kwamba, lakini pia kutakuwa na nini na hubiri, yaani miti na hiyo vitu ambao Mungu alitengeneza vyote vihubiri. Alafu katika kila mwanadamu Mungu ameweka kitu kinaitwa dhamiri, conscience. Yaani ina nini huyo mtu kujua kwamba kujua mema na mabaya na kuelekeza. Kwa ni kwamba hakuna mtu atakayeweza kwenda mbele za Mungu na kusema ya kwamba mimi hata sikusikia injili, sikuwa na mhubiri. Already Mungu ameweka ndani yetu kitu kinaitwa the conscience na dhamiri ambayo itakaoongoza, na pia mbingu na nini, kuna vitu tunadhihirisha Mungu yupo, lakini Mungu akikataa, mtu akikataa, ni kwamba ataingia mahali katika hukumu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba vile ndugu mtu amejibu ni kwamba vitu vingine Biblia iko silent. Biblia iko silent, na kwa hivyo hatuwezi kusema kuhusu watoto ambao wazazi wao hawajaokoka kwa sababu Mungu hajatuambia kitu. Although tunajua kwamba mtu kama watu wote wamezaliwa na damu wenye dhambi, lakini kuhusu watoto ambao ni kwamba wao ambao wazazi wao hawajaokoka, Mungu ako silent. Kwa hivyo anapokuwa silent, sisi pia tunakuwa silent. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hatuendi enda zaidi ya pale. Sasa Mungu mwenyewe ndiye anaelewa vile itakavyokuwa kuhusu hao watoto. Kwa hivyo lakini tunajua kwamba watoto wetu wako safe. Watoto wetu ambao sisi tumeokoka, ndio maana mtoto wako akizaliwa takana ufanye bidii umlete mbele za Mungu ili ya kwamba aweze kubarikishwa. Ni muhimu sana, kwa sababu kuanzia sasa hivi anahesabiwa ni mtoto wa Mungu mpaka siku ile atakuja kufanya uamuzi mwenyewe akifikia ule umri wa kuweza kujua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba tuko katika hiyo Matthew 28 verse 18 verse 19 and 20. Tusomee hiyo ndio.
Mathayo 28:18 na 19 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa hiyo anasema kwamba Yesu akawaambia kwamba waende katika ulimwengu wahubiri habari njema, na ni kwamba hawa ambao watakaompokea Yesu, wale ambao watakao kumpokea, sasa wao ndio watabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ni kwamba hapo ni kwamba ni wale ambao tayari wameokoka, hapo ndipo watakana kuweza kubatizwa. Kwa hivyo ningependa tuangalie mifano kadhaa ya watu ambao walipata kuokoka ndio wakabatizwa. Tuanze katika hiyo siku ya Pentekote. Ni kwamba wale ambao walihubiriwa siku ya Pentekote. Hebu soma nami katika Matendo ya Mitume 2:37 alafu 38 na 41. Wale ambao walihubiriwa katika siku ya Pentekote.
Matendo ya Mitume
Yeah.
2:37 inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, akamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Basi Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 41. Nao walipopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Amen. Kwa nasema kwamba walipotubu wakasamehewa dhambi zao, basi wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakabatizwa wote waliookoka. Tunakumbuka waliokoka watu wangapi?
Waliokoka watu wangapi siku hiyo? Jamani, waliokoka watu wangapi siku ya Pentekoste? 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mchungaji alikutoka pale. Ndio kubatiza watu 3,000 si kazi mchezo. Na mimi walisaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba hawa watu walipata mtu walipookoka wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa pili ni katika hiyo tuangalie wale Wakristo ambao nini Filipo aliwahubiria katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume 8:12 nasema, lakini alipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake.
Amen. Tunasema kwamba wakabatiza waume na wanawake. Imeonyesha kwamba watu ambao walikuwa wakubwa walipoamini sasa wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Waume na wanawake. Nasisitiza kwamba walikuwa ni watu wazima, watu ambao wanaelewa vizuri wokovu, watu ambao wameokoka, hao ndio waliweza na kubatizwa. Mfano wa tatu ni kwamba yule Mwethiopia, the Ethiopian eunuch katika Acts chapter 8 verse 35 to 38.
Matendo ya Mitume 8:35 Biblia inasema, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hili hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimamishwe, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaamini, baadaye akapata kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia Paul alibatizwa alipoamini. Katika Acts, mfano wa nne ni kwamba Paul wa Tarsus ama Sauli wa Tarsus, ni kwamba katika Acts chapter 9 verse 17 and 18 ni kwamba Saul pia alipata na kubatizwa.
Matendo ya Mitume 9:17-18 nasema, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba Paul pia alisimama na kubatizwa. Pia katika Wakorintho pia walibatizwa, Acts chapter 18 verse 8. Wale walioamini pia walibatizwa, the Corinthians. Acts chapter 18 verse 8.
Matendo ya Mitume 18:8 nasema, na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa.
Amen. Kwa hivyo jambo la kuamini ama kuokoka inaanza kuokoka alafu baadaye kubatizwa. Na kuna mjadala anasema kwamba kwa watu walipoenda waliposema kwamba wabatizwe nyumba yote, ni kwamba watu walibatizwa tu nyumba yote. Kunakuwa na mjadala kama, lakini katika ubatizo walipokuwa wanabatiza nyumba ni familia nzima, si kwamba ni watu wote pamoja na watoto na nini, hapana, ni wale ambao waliamini katika hiyo familia. Bwana asifiwe. Tuangalie mifano kama miwili hivi, baadaye ni kwamba tuweze kuendelea mbele. Hebu angalia katika familia ya Stefano katika 1 Corinthians chapter 16 verse, so 1 Corinthians chapter 1 verse 16, alafu 1 Corinthians 16 verse 15. Ni kwamba walibatizwa na nyumba yote.
Korintho wa kwanza 1:16 nasema, tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hao sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine.
1 Corinthians 16 verse 15.
Wakorintho wa kwanza 16:15 inasema, tena ndugu nawasihi, mnajua watu wa nyumba ya Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba hii nyumba ya Stefana ni kwamba wali experience wokovu, waliweza kuokoka.
Amen.
Ndio maana wakapata, kwa sababu nasema kwamba hawa wametumia katika nyumba ya Bwana, yaani ni watumishi katika nyumba ya Bwana. Mtu ambaye ni mtumishi sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye amefikia katika umri ambao ni kwamba anaweza kujua mema na mabaya. Ndio maana wanatumika. Kwa watu ambao wanatumika ni kwamba ni watu ambao tayari walikuwa na watu wakubwa, ndio maana walipoamini Kristo Yesu wakapata na kubatizwa. Na wale ambao wako nyuma kina Kioko, songa hizi vitu za mbele nani, Victor na mama nani, tusikae huko nyuma sana, nataka tuinue huko mbele, sababu sauti kupasa huko nyuma itakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoangalia nyumba nyingine ni kwamba nyumba ya the jailer and his household, yule ni kwamba yule alikuwa akida katika nyumba ya nani pale, wakati ambapo katika alipokuwa gerezani, nyumba yake pia katika Acts chapter 16 verse 31 to 34, the jailer.
Matendo ya Mitume 16 10 na 30 inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
31 mpaka 34.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Amen. Na watu wote
Na watu wake wote wakati huo huo.
wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba hao wote ambao walibatizwa katika nyumba ya yule akida ni kwamba wote walikuwa wameamini na ndio maana wote wakabatizwa. Si kwamba jua saa hizi nini zingine zinachukulia hiyo, anasema kwamba hapana, hapo walibatizwa tu watu wote, hata watoto na nini na nini. Ni hiyo kipengele ambao wanachukua ili ya kwamba kuweza kutetea nini yao ya kupata watoto wanabatizwa, ambapo watoto itakani kubatizwa ikiwa bado hawajaokoka hawapasi kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika nyumba ya Crispus, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 18:8 inasema, na Krispo mtu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa.
Amen. Nasikia Mungu anasema kwamba wakaamini wakabatizwa.
Wakabatizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni running theme ambayo inanini pale. Hawezi kubatiza mtu ambaye hajaokoka. Ni kwamba hiyo haiwezekani. Ndio maana hata watu wanasema kwamba ati watu walibatizwa tu wa nyumba yote. Hawakubatiza watu wa nyumba. Waliwabatiza watu ambao waliamini. Hata kama ilikuwa ni nyumba yote, lakini hawa watu wote walikuwa tayari ni kwamba wao wameokoka ndio wakaweza kubatizwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ili anasisitiza kwamba mtu ambaye anabatizwa ni mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ameokoka. Huyo ndio mtu ambaye anapaswa kubatizwa. Acha tuangalie nyumba ya mwisho, ni kwamba hiyo nyumba ya household of Lydia katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14 na 15.
Matendo ya Mitume 16:14, 15 inasema, mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba kitu ambacho nasisitiza hapa ni kwamba kila mmoja ambaye aliyeokoka Ni kwamba ndiye aliyebatizwa. Watu wanatumia neno kuamini. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani waliamini wote ndio wakapata kubatizwa. Kwa hivyo ni kwamba mtu ambaye hajaokoka hawezi akabatizwa kwa maji mengi. Na kama ulibatizwa kwa maji mengi ulikuja okoka, then ubatizo wako haupo. Haiendani kwamba ubatizwe mwanzo ndio uje uokoke. Si kama tuko pamoja. Wokovu ndio unaanza alafu ubatizo kwa pamoja. Kwa hivyo huwezi anza kwamba wewe ubatizwe ndio uje uokoke. Hapana. Kwa hiyo ni kwamba kama wewe ulibatizwa hujaokoka ama ulibatizwa tu ubatizo ule wa Catholic na ukapeana jina, ni kwamba ubatizo hata haupo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekuja ukaokoka, inafaa ukapate na kubatizwa. Kwa hiyo tumejibu swali la na ni kwamba ni nani anapasa kubatizwa. Kwa hiyo tumejibu vizuri sana. Na naamini kwamba nimekupa scriptures ambazo ziko na enough evidence za kusupport hiyo. Ni kwamba tunaonyesha kwa nini watoto wabatizwi, kwa nini watoto wa nini, hiyo mambo yote, masuala ambayo yanakuja kutokana na kwamba nani ambaye anapasa kubatizwa. Ndio maana hiyo maswali yote katika scripture nimekupa, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba hawa walibatizwa na nyumba yao wote. Biblia haijasema hivyo. Ni kwamba waliobatizwa na nyumba yao wote, wote waliamini kwanza. Nasema kwamba walihubiriwa Injili, wakaamini, wakaokoka, hapo ndipo wakaenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba how should we be baptized? Tunaweza kubatizwa vipi? Sijui ulibatizwa kwa ubatizo gani? Sijui usigeuke jirani yako ulibatizwa kwa ubatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje?
Ogelea
Eh?
Karibu akufie baharini.
Kama ni vizuri. Kwa hivyo ili jina baptism ni jina la Kigiriki, inatokana kwa jina baptizo, baptizo B A B A B T I Z O, baptizo. Kwa baptizo ni jina la Kiebrania, sio la Kigiriki, ambayo inamaanisha kwamba kuzika, kuzika kitu ndani. Vile kwamba kama kule Kongowea unakuta kwamba ni nguo nyingine inakuwa white, alafu baadaye inazikwa katika nini dye, inaibadilisha kabisa. Ni kwamba sasa hiyo katika Greek inaitwa baptizo, ama ni kuzamisha kitu kabisa. Kwa hivyo ukiona papo na ibada ya nini ya mazishi, nasema kwamba tuna baptizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa hiyo jina la baptizo inamaanisha kwamba ni kuzika kitu kabisa, kiwe ndani kabisa. Kwa hivyo ni kwamba inatuonyesha kwamba mtu ambaye hajazikwa kabisa katika baptism, hiyo ubatizo haupo. Ndio kuna ubatizo nyingi sana. Kama kuna wengine wanakanga bendera hivi. Hapa anasema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu itajua. Sijui walitoa wapi. Wanaweza sifiwe. Wengine wanakuchukulia nazi, wanachukua nazi, alafu unakwenda pale unapiga magoti, unagonga mpaka. Alafu anasema nakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ubatizo tu nyingi tu za vituko vituko tu. Wengine wanakuwekea maji. Hebu ndugu yetu njoo hapa kidogo. Ni kwamba wengine wanakumwagia maji, alafu wanakuambia hivi, fanya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimekubatiza. Hizo vitu zote ni vituko tu. Bwana asante ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Wengine wanatumia jivu. Sasa wale wengine wanasikia wanatumia jivu. Kwa hivyo kama wewe ulibatiza na ubatizo kama huo hauko, Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikubatiza na ubatizo kama huo, muulize iliandikwa wapi katika Biblia, na Biblia ndio mtu gani alibatizwa hivyo katika Biblia? Just a very simple question. Ni kwamba ndio nilibatiza na hii ya bendera hii ya kusema hii, kama vile rais anaanzisha gari ya safari ya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo batizo zote hizo ni vituko, kwa sababu jina ambalo kumaanisha baptism, jina baptism ni kuzikwa ndani, ni kuzikwa ndani, which means ya kwamba mpaka uzikwe ndani, ndio maana sasa wewe uwe umebatizwa. Kwa hivyo hata kama ukienda kubatizwa kichwa iko juu, mpaka kuhakikisha umezikwa ndani. Watu wote wamekuwa wanahakikisha watu wote wamezikwa ndani. Ile ubatizo nilibatiza mwisho ilikuwa ni balaa kweli.
Watu ambao walikuwa wamekula vizuri walikuwa wanapelekwa mpaka ilikuwa inapelekwa watu, bahari ilichafuka. Lakini hata hivyo tulikuwa tunahakikisha kama ni kubatiza mpaka leo uzikwe ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tupeana mifano kadhaa ambayo ni kwamba ni vile tutapaswa kubatizwa. Mfano wa kwanza tuone vile John the Baptist alibatiza katika Matthew chapter 3 verse 5 to 6. Matthew chapter 3 verse 5 and 6.
Mathayo 3:5 na 6 inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Amen. Kwa nasema kwamba walibatizwa katika mto Yordani.
Yordani.
Tuko pamoja? Ni muhimu sana kujua walibatizwa katika mto Yordani, yaani mahali ambapo kulikuwa na maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia katika John chapter 3 verse 22 na 23. John chapter 3 verse 22 na mpaka 23.
Yohana 3:22 na 23 inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Wayahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea akabatizwa.
Amen. Biblia inasema kwamba kwa nini alikuwa anabatiza kule Ainoni? Kuna maji tele.
Kuna maji tele
Kwa sababu kulikuwa na maji tele.
tele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo situambie maji ilikosekana, kwa hivyo mimi nikaona nibatize na ubatizo wa kuwekea hapa hapa hivi, kwa sababu maji ilikuwa hakuna. Mpaka utafute mahali maji ni kwamba maji mengi, kwa sababu hiyo ndio inamaanisha baptism. Kwa hivyo kama wewe huko nini, kwa sababu nakwambia maji haiko karibu, ni vizuri mpaka utafute mahali maji ipo. Alafu katika tuangalie ubatizo wa Yesu katika Mark chapter 1 verse 9 and 10. Mark chapter 1 verse 9 and 10.
Marko 1:9 na 10 inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja katika Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda katika majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka kutoka juu yake.
Amen. Kwa nasema kwamba Yesu alipanda kutoka majini pamoja. Alipobatizwa sasa akatoka majini akapanda, kumaanisha kwamba maji ilikuwa ni mengi, kwa akabatizwa katika maji mengi, akabatizwa katika maji nyingi. Na ndio maana hapo, kwa sababu hapo ndipo alipokuwa amebatizwa. Tuangalie pia yule Mwethiopia, the Ethiopian eunuch katika Acts chapter 8 verse 38 na 39.
Matendo ya Mitume 8:38 na 39 nasema, Filipo akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Paulo na yule towashi, naye akabatizwa. Akambatiza.
Nasema 38 na 39.
39 inasema, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena, basi alikwenda zake akifurahi.
Amen. Kwa anasema kwamba alitoka majini. Kwa hivyo kumaanisha kwamba walikuwa wamebatizwa katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia katika tumekuwa vile tumesema ni kwamba katika hii ubatizo ni kwamba inamaanisha kwamba kuzikwa na kufufuka. Yaani ni ishara kwamba kuonyesha tunazika pamoja na Yesu na unafufuka pamoja na Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana ubatizo kama huu wamewekewa hapa haudhihirishi, labda hiyo ni ishara ambayo ni kwamba kwa mtu aliyeokoka sasa ni kwamba tunazikwa pamoja na yeye na tunafufuka pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kujua, kwa sababu hiyo anatuongoza katika hiyo hali ya baptism. Na ndio maana sasa hebu tusome katika Romans chapter 6 verse 3 and 4. Romans chapter 6 verse 3 and 4. Ni kwamba kule kubatizwa kunaonyesha kwamba vile tunazikwa pamoja na Yesu na tunafufuka pamoja na Yesu.
Warumi 6:3 na 4 inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amen. Katika Colossians chapter 2 verse 12. Kumbe anasema kwamba vile Kristo alivyozikwa na akafufuka, nasi pia tunazikwa pamoja naye na tunafufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma pia katika Colossians chapter 2 verse 12.
Kolosai 2:12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Amen. Kwa hivyo akazikwa pamoja naye katika baptism na akafufuliwa. Ni kwamba pia katika Colossians chapter 3 verse 1. Colossians chapter 3 verse 1.
Kolosai 3:1 inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo alipo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. Kwa hivyo kulingana na vile tumeangalia ni kwamba ni vipi na ambapo tunaweza kubatizwa. Ni mahali tu ambapo kuna maji mengi, hapo ndipo tunaweza tukabatizwa. Hiyo ndio Biblia inasisitiza, mahali ambapo kuna maji mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu swali la tatu tunamalizia, hiyo nyingine tutakuja kufanya siku nyingine, ni kwamba ni wapi ambapo tunapasa kubatizwa? Where should we be baptized? Na mimi kulingana na hiyo tunaweza jibu hiyo sio nyingine hata bila kusoma.
Mm.
Tunaweza tunabatiza wapi? Eh?
Batiza katika maji mengi.
Mahali kuna maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunabatiza mahali kuna maji mengi. Kwa hivyo hiyo ni swali tu ambalo limejibiwa na scripture ambayo tumeisoma, ni kwamba mahali tunabatiza mahali kuna maji mengi. Kwa hivyo hatuwezi kutoa sababu yoyote kwamba sisi hatukubatiza kwa sababu ya maji, mahali kuna maji mengi, na ndio maana tukabatiza na ubatizo ule ambao tulibatiza nao. Kwa hivyo kuja ule wakati mwingine, kwa sababu naona time yangu imefika saa 5, ni kwamba tutakuja kushughulikia swali ni kwamba kwa nini tubatize? Kwa nini tubatize? Nitakupa points kadhaa ni kwamba kwa nini tubatize ni muhimu sana. Alafu baadaye kama Mungu atusaidia, tuta arrange, tutakuwa na baptism mwezi wa 5. Mungu atusaidia. Bwana asifiwe. Tutapanga ile kwamba wale ambao hawajabatizwa wakapata kubatizwa kwa maji mengi. Kwa si kama kuna swali lolote kufikia hapo kuhusu water baptism. Tunaongea about water baptism. Kuna baptism aina nyingi, lakini ile tunaiongelea saa hizi ni water baptism. Yes.
Asifiwe.
Amen.
Mimi swali yangu ni mtu kama nini amezaliwa mara ya pili hivyo, alafu inafika mahali na backslide. So wakati anarudi tena, lazima arudi tena ama hiyo tu ya kwanza ndio itakusimamia?
Kwa ile ya kwanza na kusimamia. Watu watajibu vipi hiyo? Ukiokoka alafu rudi nyuma, unabatizwa tena ama hiyo ni moja na kusimamia? Ni swali nzuri sana hiyo. Yes.
Mimi naona utabatizwa tena manake bado ulikuwa umeanguka tena. Utaokoka ndio unaenda kubatizwa tena.
Kama umeambiwa tena toba, takana ubatizwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kwa sababu kama umeamini sasa ukaokoka, sasa umerudi huko ukarudi ukaokoka, maanisha kama ukirudi kuokoka Urudi kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ubatizo ni ishara ambayo inafuata wokovu. Kwa hivyo haiwezi simamia uokoke tena, lakini wewe unakataa baptism. Kwa hivyo ni baptism inayofuata automatically salvation. Ni kwamba vile umeokoka sasa, ni kwamba ndio unadeclare kwamba mimi nimeokoka, kwa hivyo nahitaji kubatizwa. Kwa hivyo kama ulikuwa batizwa na baadaye wewe ukarudi nyuma kwa mambo yako, unataka kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumrudia Bwana, ni vizuri ya kwamba uweze kubatizwa. Sasa kwa wakati mwingine ni kwamba wewe ulibatizwa na hukujua hata ulibatizwa na kitu gani. Unajua wakati mwingine unaweza kuokoka hata ujue uliokoka vitu gani, kwa sababu hata hukuelewa wokovu ni nini, uliokoka tu. Unajua ni vizuri, huwezi kubahatisha safari ya mbinguni. Ni kwamba si makosa kurudi na kusema mimi nahitaji kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa wokovu wako hata hukuokoka. Unajua saa zingine wewe ulienda tu beach. Unajua saa zingine unaweza kuwa mtoto ukaenda tu beach kuogelea, ukaona watu wanabatizwa ukajiunga na wao ubatizo, na hata huku umejua chochote. Sasa unapoelewa sasa ni jambo gani limefanyika katika maisha yako, ni vizuri tu na kusema kwamba mimi sasa ndio nimejua vizuri, ni kwamba takana mimi nipate kuokoka na mimi nipate kubatizwa. Si makosa kuliko hasa wewe unaenda vitu ambavyo ni bahatisha bahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Takana uwe na ufahamu vizuri, ni kwamba uweze kujua kwamba jambo gani linafanyika katika maisha yako. Kwa si jambo tu la kubahatisha, hapana, mpaka kwamba wewe umeweza kujua vizuri. Na ndio maana si makosa, ni kama tu wokovu. Kama uliombewaga tu kuombea na huko kujua wokovu ni nini, unaweza kufika tu mahali ukasema, ai, mimi kweli ninaona mimi sikuwa nimeelewa kuhusu wokovu vizuri, lakini saa hii naelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda ukaambia kwamba mimi nataka tu kuokoka na nikaweza kumjua, kwa sababu uelewi vizuri kama tuliokoka ama hukuokoka, yaani hauko sure kwamba hizo vitu za kubahatisha bahatisha, usibahatishe katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inaruhusiwa, uko na nafasi, na ni kwamba ni vizuri sana kwamba to put your faith in God, uamini na kuweza kusema kwamba, ndio maana Biblia inasema kwamba mtu ambaye anatakana kuokoka ni mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anajua vizuri, mtu ambaye amehubiriwa neno, akasikia neno, anaelewa maana yake, anaelewa wokovu ni nini, na ndio maana huyu mtu anapaswa kuokoka. Lakini sasa wewe ambaye hata ulikuwa hujui chochote, ulifanya tu watu kwa sababu wanafanya hiyo, sasa ni kwamba inafasi hata wokovu wako unasababisha kwamba wewe kwa sababu uelewi vizuri na kujua vizuri, ni kama maisha yako ya wokovu pia hujui kitu gani katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri sana kwamba unapofuata ufahamu na kuelewa ni kwamba mema na mabaya, ni kwamba ni vizuri sana kujua kwamba mimi nahitaji kuokoka na ili ya kwamba nikaweza kutembea na Mungu kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni muhimu. Alafu baadaye unahitajia kubatizwa. Ni muhimu sana. Swali lingine. Yes.
Pastor, is it a must mtu akibatizwa? Kwa sababu naonanga kanisa zingine mtu akibatizwa anapewa the Christian name.
Unapewa jina la Kristo.
Is it a must ama pia lazima kwa sababu kuna wengine wame maintain majina zao. Mtu alibatizwa lakini kuna zile majina zake za ukoo wa kwao.
Sasa hiyo ni doctrine za churches, lakini ni kwamba jina, sababu tukibatiza hatubatizi jina. Bwana Yesu asifiwe. Hatubatizi jina tukasema kwamba unajua saa zingine serikali imeleta hizi confusion. Na kuuliza kusema Christian name, sijui sema nini, hizo vitu zimeleta confusion pengine katika serikali zetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakunaga kitu inasema Christian name na hiyo nyingine sijui ni nini. Unaweza ita tu Uhuru Kenyatta. Tuko pamoja. Si lazima wanakuambia mpaka uweke hiyo nyingine, hapana. Na ndio maana ni kwamba katika Biblia ni kwamba wewe ukibatizwa, it is not a must ubadilishe jina lako. Unakuwa tuna majina yako ambayo umepewa, na ni kwamba hiyo unasimamia, kwa sababu kitu ambayo kinaangalia kwamba wewe kama umempokea Yesu sasa, ni kwamba umekuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo ni kwamba wewe ukibatizwa, unabatizwa, ni kwamba wewe ishara kwamba umempokea Yesu. Kwa hivyo mambo ya majina ni kwamba hiyo haileti maana yote. Hata kama wanapeana, it is not ya kwamba must sisi tukubadilishe jina tukupea jina la ubatizo. Hapana, unabakia na jina lako ambalo wewe umekuwa nalo. Amen. Swali lingine.
Kwa na swali.
Nilikuwa nataka kuuliza hiyo na nimeuliza.
Oh, hiyo.
Alafu mimi nilikuwa naomba kuongeza kidogo hapo.
Eh?
Yaani nilikuwa nataka kuongeza kidogo. Swali langu tu kwa hiyo yake ya kuuliza. Ila mimi naongeza kuongeza kidogo ya kwamba kwa mfano mimi nilikuwa nimebatizwa tayari. Nikaitwa David. Sawa? Alafu nika backslide. Kwa hivyo sasa niko na nia ya kurudi tena sasa. Kwa hivyo kama hii jina ya David haikunifanya poa ama sasa nifika mahali kubadilisha, naweza